Mwigizaji mkongwe kabisa wa Bongo Movie ambaye anakwenda kwa jina la AUNTY EZEKEL, ambaye tunafahamu huyu ni mke wa mkewe Kusah, msanii wa Bongo Flava ambaye anaimba muziki wa Bongo Flava. Tunafahamu hicho kitu kwamba wawili hawa AUNTY EZEKEL pamoja na Kusah ni mke na mume, na tunafahamu ni wanafamilia tayari kwa sababu wana watoto, japokuwa kuna watoto ambao pengine Kusah aliwakuta kwa yule mwanamke kama yule mtoto wa Mose Iyobo, lakini tunafahamu ameshaza naye watoto huyo kijana wetu Kusah. Sasa AUNTY EZEKEL katika moja ya mahojiano ameweza kufunguka mengi sana kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye ndoa yake. Nitakwambia ni kitu gani ameweza kufunguka, lakini kwa yote kwa yote nikukumbushe, chini ya video hii upande wa kulia utakuta neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama ya kengele ili basi uweze kujihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa chaneli yetu pendwa, ili basi update zote na taarifa zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila siku usiweze kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, tunafahamu maisha ya wasanii wengi sana, maisha ya mahusiano ya wasanii wengi sana, wa comedian, waigizaji, wachekeshaji, unaelewa vizuri, wanaoimba, yaani kiujumla sanaa kiujumla ni maisha ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine yanakaririka, kwa sababu tunafahamu ni watu ambao ni kama watu wa drama, wanaweza kaoana leo wakaachana, akamzalisha mtu akamwacha single mother tu akaendelea na maisha mengine, kila mtu akachukua hamsini zake. Ni watu ambao hawatulii kwenye mahusiano. Siwezi kusema ni malaya, pengine hatuwezi kufahamu pengine changamoto gani ambazo zinapelekea haya mahusiano mengi ya wasanii yanakuwa yanaenda kuvunjika. Sasa hatufahamu kwa sababu tumeona mahusiano ya watu wengi sana yameweza kuvunjika, kama mahusiano ya kina Diamond Platnumz, mahusiano ya wengine kadha wa kadha wasanii, mahusiano yao yameweza kufanyaje kuvunjika, kina Alikiba au kina Harmonize. Watu walikuwa wanapendana kwa dhati kabisa, tunafahamu walikuwa wanashare kupitia mitandao ya kijamii jinsi gani wanapendana na nini, lakini mwisho wa siku tulikuwa tukiona kwamba wanaenda kufanyaje kuachana bwana. Sasa huyu AUNTY EZEKEL amefunguka mazito sana juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye ndoa yake, na kwa kweli ni kitu ambacho pengine kinahuzunisha au pengine wengi hatukutegemea, kwa sababu tulikuwa naamini wawili hawa ni watu ambao wanapendana sana, ni watu ambao wanajaliana, wanaheshimiana, lakini kitu ambacho kimefanyika sio kizuri kabisa. Lakini nikukumbushe tena kwa mara nyingine, chini ya video hii upande wa kulia utakuta neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama ya kengele ili basi usiweze kupitwa na taarifa zote ambazo tutakuwa nakuwekea hapa kila itwapo leo. Asante sana na uwe na wakati mwema. Kwa heri.